Po, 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 po. Oh, what's popping watu wangu? It's me again, Mr. Burudani, and I'm here to take away your pain msee. Take away your pain. Juma DePinbwoy ndio jina la kwangu. Hizi ma video reactions kukuletea teketeke, hiyo ndio game yangu msee. Na wewe kuwa entertain, hiyo ndio aim yangu msee. Juma Da Pin and you know it man. Imekuja na another banger. Hii track ili drop kitambo, mmeizoea, lakini video imedrop leo leo hii, bado ni mbichi, like 7 hours 10 hours ago ndio video ikadrop boss, na kutoa Kanairo Nairobi na kupaisha anga za East Africa hadi Dar es Salaam Bongo 255 kwa Mama Samia Suluhu. Oya, tunavamia kambi ya Wasafi and then natoka na binti moja mbichi, binti ambaye anafanya vitu vyake yani zinakaa tu laini laini. Oya, chini ya Wasafi ukiingia, yani lazima utametameta hata kama man. Kwanza nataka kusimulia story ambayo imetokea kule Bongo katika zile tuzo za TMA, yani Tanzania Music Awards. Yani kuna binti huyu ambaye anaitwa Zuhura Othman, wengi mnamjua kama Zuchu, binti Khadija Kopa, malkia wa mipasho kutoka Wasafi. Huyu dem ndiye msanii pekee wa Bongo aliyeibuka na tuzo mingi zaidi, tuzo tano msee, binti moja. Au wengine waliobaki wametokea na yani wamepata kutuzo mara moja moja tu, kina Harmonize tuzo moja, Rayvanny tuzo moja, eh. Oya, hao watu wote wa hesabu tuzo moja moja, lakini Zuchu ametoka na tano, karibu aivunje rekodi ya Diamond Platnumz ambayo aliweka kitambo kitambo kidogo ya kutoka na tuzo saba usiku moja, lakini hiyo weka kando msee. Yani huyo binti ukiangalia charts za Bongo, yani saa hii msanii wa kike bora Bongo Flava Zuchu aliwin. Wimbo bora wa mwaka Bongo Flava Kwikwi Zuchu aliwin. Msanii bora Bongo Kidijitali, yani chaguo ya watu kidijitali Zuchu aliwin. Gani tena? Video bora ya mwaka mwambieni Zuchu aliwin. Hiyo ya tano jitafutie, jitafutie msee, utuambie ni gani ma, lakini ziko tano. Weka hiyo story aside. Video imedrop ya Utaniua. Yani tukikosa stuli ni suna tuna track yenye nagongaga, yani inaniingia kwa akili na ganda vibaya sana. Video imedrop and then kwenye hii video huyu mtoto wa kike amefanya maangamizi vibaya sana, anamshirikisha meneja wake, eh? Wengine wanasema ndio mchumba wake, eh? Wengine wanasema ndio mshikaji wake, wengine wanasema ndio boyfriend wake, hatujui. Diamond Platnumz kwenye video, si eti video Diamond ameimba, mm-mm. Ndiye ndio video vixen. Oh, ni hivyo Bongo mtaniua. And then venye hii story ya hii track huwa ina flow, Mistari za Zuchu and then umuingize Diamond Platnumz. Oya, hii ni jiwe moja la kinyamwezi hatari sana. Tunachambua, nilishakupatia reaction obvious. The first reaction yenye nilidrop ya hii track ilikuwa ni ya mistari. Leo hii tunachambua video. So kama mkawa tulia, mimi nakuchapa na mitulinga Juma Da Pin and you know it man. You know what? Check video man. Kwa nini tutumie mate sana na wino ungali upo? Midomo itakauka man. Check it track yo.
Seti la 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 la.
Ah. Okay.
Na hamu mwenzenu na hamu kuyahadithia, oh, na hamu tena na hamu kuyasimulia. Utani kama utani, tulianza kimasyara, sikudhani sikudhani yatafikia mahala, akiwa hapatikani hapaliki, sijalala, kanifanya kitu gani? Mbona imekuwa mara.
Ukicheki video venye inaanzaanza ni kuna story Diamond anajaribu kukusimulia venye mapenzi yao ilianza na boy wetu Diamond yani. Eh? Kimaziara tu unaona jamaa anachungulia chungulia wakati demu yuko jikoni anafanya nini, jamaa anamwangalia kwa dirisha hivi. Kumbe alishapewa hata namba msee. Demu akienda nini anamtumia ma message ma text na kupenda nini and then akiwa oh man, unapendeza vitu kaa hizo.
Alafu tena venye mnajua tu wase, kupenda mtu huwa inakuja na uchizi fulani yani. Yaani mtu anakaa tu mahali anacheka tu hivi, ana smile tu hivi, mwenzake anacheka tu. Sasa boy wetu ni kama alishapewa hata namba. Anamwambia oh, na text pua yako ni supu. Dem anacheka tu. Kiuchizi, hivyo ndio venye mapenzi yao yalianza. Sasa ilikuwa kwaje tena? Sikiza mzee.
Dua langu kumenipata mwewe, wallahi nyinyi ni mtihani.
Okay.
Hata makosa yafanye yeye, mimi ndo naomba samahani. Ona anacheka kama mazuri, anajua kabisa amemteka, kwake sina shughuli.
Okay. Alafu sasa hapa kuna issue moja. Huyu mtoto wa kike ashampendana na huyu jamaa. Eh? Lakini kuna mila na kuna zile tamaduni na kuna zile yani sheria za dini. Sasa inakaa Zuchu akiwa mdogo mdogo hivi ni kama alikuwa ameozwa kitambo yani. Sasa jamani kama alikuwa analipa mahari, mahari ni ile yenye mtu anakuja kwenu anaambia babako yani, unaona huyu msichana wako nataka kuekue, yule kijana wangu atamuoa akishakuwa. Sasa jamaa analipaga mahari pole pole yani. Sasa boy wetu mtoto ya kike yani yeye tena amefall in love na mtu mwingine na Diamond, na already kuna mtu ambaye anafaa amuoe. Sasa ile siku ya kuolewa imefika, ndio video inavyosema hapa. Sasa dem hataki kuolewa na yule msee, anamtumia Diamond nini message, budae leo naolewa mimi. Jamaa anasema kivipi tena? Naolewa mimi kivipi tena? Inakuwa kwaje yani? Ndio siku hiyo. Oya, jamaa inabidi anakuja kumuiba mtoto wa kike ile siku ya kuolewa kwake. Yaani anaacha babake na wale wageni wote pale wanasepa. Cheki maneno man.
Eti kumwacha naanzaje sasa kusema natoa wapi jeuri, na kwenye koma kaeka nukta kanitia na kufuli. Oh baby mimi hapa tabani, wewe
Umeona msee amekuja kuiba mtoto wa wenyewe. Namwambia inakwaje? Toka hapo twenzetu. Sasa ndo hao.
utaniua, nimeoza da ya Rabbi sihemi, wewe utaniua, hizo raha zako
Cheki boy wetu man. Ameiba mtoto siku ya kuolewa man. Oye, huyu Zuchu anacheza na maisha. Ajui venye watoto wa kike huku nje wanataka tu waolewe. Ye mtu amuolewe hataki kujua ni nani, anataka tu aolewe. Sasa anachukua ka playboy wetu msee, kametoka na yeye. Oya, huyu ni player man. Diamond Platnumz. Tukikosa stuli ni sumna tena kwenye mkeka. Oya, niko na talanta man, nishagundua. Sasa boy ameiba dem. Anasema mi hata kumwacha siwezi. Natoa huu ujeuri wa kumwacha na utoa wapi? Hawa watu wamenieka eti niolewe na watu wengine wenye sipendi. Oya, haikui msee, sikiza.
wewe utaniua, roho yangu
Sasa ona venye watu wanang'ang'ana huko. Ameacha watu, amepotea. Baba ndo huyo pia amejaa. Itabidi atoe majambazi wengine hapo aende kumsaka sasa.
mali yako wewe utaniua, niua.
Penzi chizi msee, jamaa ameiba mtoto, eh? Ameiba mrembo. Yani, and then hii tabia ya Diamond na hii idea ya kuibaiba watoto wa kike umezidi msee. Juu ukicheki hata ngoma yake ya mtasubiri. Huyu mtoto wa kike Zuchu alikuwa kwa group ya choir, wako kwa church wanaomba, and then Diamond anampigia pale. Hivyo hivyo ndio venye anatoka, anaenda out na Diamond, wanaenda kwa vichaka vichaka huko kucheza, ameacha church. Sasa saa hii inafaa olewe, Diamond amemuiba tena. Makosa man. Sasa ona vitu zenye anafanyiwa, anafurahia yani, na ameacha jamaa mwingine mwenye ni sonko vibaya sana. Ademu anatafuta nini? Wengine wanataka do, wengine anaacha do, wengine wanafuata mapenzi, mapenzi yenyewe hailiki. Damn it. Okay. Alafu jamaa na huyu dem ni kama wanafanya harusi yao kivyao huku kwa msitu, sijui ni wapi huku. Wao pia wanafanya harusi yao, harusi ya mtu mbili. Wameacha harusi ya watu yenye wageni wamekuja. Mambo gani Diamond maskini?
Tukikosa stuli ni suna Kwenye mkeka unijue vizuri, nkinuna mie ndo
Ati nijue vizuri, ukinuna mi ndo nadeka yani saa zile umenuna sasa ndo mimi najigamba sasa. Ona mchezo mchezo tu, ashaacha kuolewa, ashaacha harusi, wazazi wanamtafuta, yeye ana enjoy huko na boy wake, wanakula vitu zingine, mchele wali huu wabongo, wali wa nazi ama wali wa nini, whatever man. Sikiza.
nadeka. Usijidhani kiburi, uniache ukaja kuchekwa. Baby, raha ya shughuli
Haya, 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 haya. Yani watu wanamtafuta kule, yeye amekuja kutafuta raha ya shughuli huku, anasema we, mi ndo mkunwa, mi nadeka tu, raha ya shughuli. Cheki Diamond msee,
mkunwa we na heka heka. Oh, usichokipenda wewe chunga
kitu imelala ndani mwanangu we.
na mimi usinifanyie ngoma wangu mwenyewe, eti nisinigombanie, nipe penzi nilewe.
Haya sasa ndio hao wanatafutwa msee. Eh? Baba ameleta mabouncer, mabodyguards wale wase wakali wakali. Eh? Cheki.
Oh, vimba ona anacheka
Haya, ona anacheka. Wao wanatafutwa, washajua wanatafutwa, bado wanacheza mchezo wa paka na panya, wanavutana, wanakimbia huku na kule. Sasa ona vitu zenye wanafanya msee. Wanaingia mpaka kwa hii ni salon ama ni kinyozi, and then wanajiwekea utu tunywele za ndevu. Wametoa nywele za kichwa wameweka kwa mandevu, and then wamevaa hizi mavitu zao msee, wanakaa Bin Laden. Jamaa wanakutana nao, babake anakutana na yeye akiwa na boy wake hivi. Anauliza, umemuona huyu mtoto wa kike huyu? Eh? Anasema ah, na kumbe ni yeye. Mambo gani haya? Cheki msee.
kama mazuri, si anajua kabisa wameteka kwake, sina shughuli, eti kumwacha nazaja sa kusema natoa wapi jeuri
Sasa unaona washapatikana. Huyu ni Zuchu na huyu ni Diamond na huyu ni babake Zuchu msee. Eh? Sasa anauliza, umeona huyu mrembo hapa? Anasema juu amejiwekea manywele huko na wakajifunika.
na kwenye koma kaeka nukta kanitia na kufuli.
Lakini mzee ni mjanja mzee. Amesema ah, hawa watu mbona siwaamini hawa watu wenye nimewatoka. Lakini haisulu.
Ahe, baby mwenzako mimi kobani, wewe utaniua, chagua mwenyewe unizike unisafirishe, wewe utaniua.
Sasa unacheki wakora, shajitoa hizo vitu mzee. Okay.
Ah, hizo raha zako wewe utaniua, roho yangu
Lakini unaambiwa siku zote kitu ya kuibwa huwa ni kitamu, lakini ni kichungu pale unapopatikana msee. Na when it's come to mapenzi, it's come to love. Mapenzi ya kuibwa tamu msee. Acha ile siku utapatikana ndio utajua ni chungu. Mwanangu utaua, watakudedisha. Cheki boy wangu. Sasa wao wanaenjoy, wana dance kwa nini? Mapenzi wamehepa, yani wanafikiria wote, yani wao ndio wao, dunia ni yao wawili tu. Wacha wapatikane ndio waone venye watapata. Oya, cheki msee.
mali yako wewe utaniua.
Napenda hizo vitu Zuchu anafanya kichokozi chokozi tu, yani boy anakaa hivi and then yeye sasa anafanya yani anajisheua sheua tu yani mbele ya boy wetu yani mate cheki msee, lakini kupatikana ndio huko sasa. Hayo sasa unaona kilio mwisho, wamepatikana msee. Diamond Platnumz akiwa amewekwa kwenye video ya Zuhura Othman, anaitwa Zuchu, track inajiita Utaniua. Yani wewe utaniua tu. Yani venye mistari, yani anasema nitamwachaje, nitamtokaje? Huo jeuri natoa wapi wa kumwacha huyu boy na venye nimempenda? Hata kama kuna wengine wameleta mahari, acha ikae msee, ndio mapenzi, ndio mahaba hivyo. Lakini kupata wenye wako na hizo, wenye wanasema hivyo, mtu mwenye anakupenda bila do. Bro.
Ni hard sana. Wananitaga Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahustlers. Juma DePinbwoy ndo jina la kwangu mwanangu, na kupakuliaga madude kama hizi ma video reactions teketeke. Ukipenda acha kakweka ka like hapo mse, ukipenda zaidi subscribe to the channel, ukipenda zaidi subscribe to the channel. Juu hapa channel, kwa hii channel mase tunakuletea vitu mingi sana, so video reactions tu, kuna ma movie, ma short films pia. So kama kawa tulia mwanangu, so unajua vitu zangu tena man. Jua vitu zangu tena man. I'm done and I'm out of here. One love man.